Kwa jina naitwa Adam Peter, natokea Magomeni. Eh bwana, mtoto wa Magomeni au sio bwana? Sina cha kusema neno mengi. Tarehe 24 da Boxing Derby. Yaani majibu yatajionyesha wazi. Mimi niwaambie tu mpinzani wangu, mimi niko fiti. Yaani sifikirie kama mechi nyepesi au mechi nyepesi. Kazi anayo.
Anajiita Tyson wa Bongo, mzee wa KO, ngumi nzito nini. Wewe kwako hili unalizungumziaje?
Yaani sote hata angeitwa Ivanda, angeitwa nani? Yaani bado kazi anayo. Esther wa Bongo, basi subiri tuone tarehe 24. Tuone tarehe 24. Esther wa Bongo. Ni blaza zangu, afu nyingine nimwambie mimi namheshimu, namrespect, au sio bwana?
Mrudie hataki. Mwambie hapa nakajenga tope maji tanoka mama yake.
Lakini kazi, kwenye kazi kuna kazi. Kaa kijua. Eh bwana, mimi sitaongea maneno mengi.
Mwambie kakanyaga tope maji tanoka mama yake.
Ila yenyewe tarehe 24 lingi itajionyesha wazi.
Na unaenda kucheza na Tyson wa Bongo kwa hivi sasa na ambaye hakuonekana muda mrefu kwenye ring. Huoni kwamba atakuwa na nguvu za kutosha ama mshamsha ya kutosha ambayo wewe unaenda kuzifungua tena safari hii? Huoni kwamba vitakupalia siku hiyo?
Mimi nataka vinipalie nivione. Mimi nataka vinipalie nivione. Mimi ndo napenda. Napenda tu wagumu, napenda vitu vigumu, mimi ndo navitaka mimi. Kazi ngumu mimi ndo nazitaka.
Watu wengi mzani kama wanaupeleka kule Mabibo fulani hivi, yani kule ndio upo juu kuliko chini, kuliko nyinyi huku. Unawaambiaje pia?
Sasa kama Mungu akake mwenyewe, basi mimi naamini kwamba angekuwa yeye anagawa riziki, basi angempa riziki Hassan Ndonga. Ila tarehe 24, tarehe 24 Watanzania wapenda boxing Tanzania hii wakae kwa makini kuangalia fighting hii hapa. Adam Peter dhidi ya Hassan Ndonga, Magomeni na Mabibo. Bwana, hii sio kukosa. Mimi siongee maneno mengi, mimi
Sawa. Anakutizama hapo, mwambie neno gani unalomwambia hivi sasa. Anakutizama hapa, unamwambiaje?
Blaza, jiandae, mimi nakuja. Blaza, jiandae, nakuja mdogo wako Adam Peter. Mimi nataka unipokee vizuri, tukaonyeshe mchezo mzuri. Mimi naamini blaza, mimi mdogo wako, au sio bwana? Mimi nataka tukaonyeshe kazi nzuri Tanzania, nataka kuona kazi, au sio bwana? Wote Tyson, mimi Adam Peter, au sio bwana? Tukaonyeshane nani mbavu, nani mwanaume, au sio bwana? Alafu vivita labda niseme kitu kimoja, yani ile fale yetu siku hiyo achukue Pepsi na maji akapembeni, na wenyewe tutajamuliana, namna kuamuliana, tutapigana.
Sawa. Kwa jina naitwa Joseph Isaac William Maigwisa. Kampani yangu Zamalek Talent Gym. Niko na bondia mwenzangu anaenda kuonyesha kazi nzuri hapo siku ya tarehe 24. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sisi mabondia tuna mambo mengi. Tunachotaka kufanya ni kazi. Tushajiandaa vizuri. Hiyo siku tarehe 24 timu yangu, bondia wetu amejiandaa vizuri, makocha wetu wa ambao wanatusimamia katika gym wanatulea vizuri. Yani tumejiandaa, kiufupi tumejiandaa vizuri na timu yangu. Kwa hiyo bondia mwenzangu hana maneno mengi, tunahitaji hiyo siku tarehe 24 tuonyeshe mchezo mzuri uliokuwa umesimama mahiri. Kwa hiyo hatuna cha kusema sana, au mambo yote tunaachia makocha. Sisi ni kazi tu, tunataka tuonyeshe kazi nzuri ndani ya boxing.
Maigwisa, miongoni mwa mchezo wako ama aina ya ushindi mara nyingi unaopata ni KO na TKO. Je, tutarajie hicho ambacho unacho ukampatia na Adam Peter dhidi ya bondia mpinzani wake?
Mimi ninachotaka kuongea ni kitu kimoja. Sisi bondia anavyokuja ndo tunavyompokea. Kwa hiyo tunacheza kila bondia tunayekutana naye, tutacheza naye kutokana na jinsi anavyokuja. Kwa hiyo sisi hatuongei sana. Hiyo siku tutaonyesha mchezo mzuri mzuri zaidi na ninavyocheza na tulivyocheza michezo yote ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe mchezo mzuri. Kwa hiyo sisi hatuongei sana. Hiyo siku lingi itaamua. Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama.
Kwa majina naitwa Mudi Gosto, kocha wa Adam Peter, timu Adam Peter, Zamalek Gym Talent. Na tuweza kusema tumejiandaa vizuri. Mimi nachotaka kusema kwamba sasa hivi tunaenda kuvunja utawala wa boxing, wanasema uko Mabibo, uko Manzese, tunaenda kuvunja huo utawala kwa sababu nafikiri mliona mechi iliyopita Zamalek tumeenda kumpiga mtu wa Mabibo, Pius Mpenda, au sio bwana? Kalalamika kitu tunamtaka tena. Kwa hiyo na huyu vile vile tena tunampiga vile vile mtu wa Mabibo. Kwani sisi ndo kazi yetu. Tunachotaka kuambia tarehe 24 mpelekeni kabisa salamu Bwana Semunyu. Hatutaki lawama. Punda aliyemtuma kafa na mzigo bado haujafika.
Na naitwa Jumanne Saidi Kidae, natokea Kinondoni. Unajua mimi natokea Kinondoni Hananasifu. Lakini nimekuja huku Kwa sababu ya hii gym nimetokea kuipenda na tunapeana kampani ndogo ndogo, lakini lengo letu ni nini? Lengo ni kukuza vipaji. Huyu Adam ambaye anakwenda kupigana na Hassan Ndonga, nimependa kwanza, nimependa jimu yao, wana walimu wazuri na kile ambacho wanachokifanya, kama hii tukisema kwamba talent, na maana wao wanakuza vipaji, kwa sababu hata mtu ambaye tunakwenda kupigana naye ni analogi, sasa hivi digitali. Naamini kabisa siku hiyo atoboi Hassan Ndonga atapigwa na bwana Adam.
Ya Mabibo mmejiandaaje hasa wadada kutokea huko Magomeni?
Kwa jina naitwa Halima. Kwa jina naitwa Halima ya haya. Sisi tunasemaje, bondia yetu yuko vizuri.
Anza na majina afu endelea.
Mkikaa sana hapo hela huruma kwa
Endelea. Anza na majina afu
Kwa jina naitwa Halima ya haya. Bondia yetu tunamkubali, yuko vizuri. Oya, tunakwambiaje, utaacha ndala huruma sio malezi. Tunakusubiri huku. Oya, tunakusubiri. Unatuonaje kwanza? Oya, huruma sio malezi.
Dada wa Mabibo tunawajua, tunawajua show zao wanavyokuaga. Nyinyi wa Magomeni mara nyingi tunaona ile japo mmechachuka, ila sio kivile tunavyoona kwa macho ya nyama kwa wazidi wa dada Mabibo. Nyinyi ipoje kwenye hili?
Oya, dada Mabibo tunakwambieni vipi? Sisi tupo afu tupo kamili gado, yani mnavyotaka na sisi tunataka, yani kazi kazi. Huruma sio malezi.
Naitwa Mariam Chama. Sisi hapa tuko vizuri, bondia yetu tunamwamini. Alafu sisi mwambie Hassan Ndonga hatujapanga kumkanya, sisi tunapanga kuua.
Unamaanisha nini?
Yaani sisi tunaua, hatumkanyi. Yaani hapa kayakanyaga huu mziki mwingine, alafu sisi hatuchekeshi. Kwa hiyo yani ajipange, anavokuja ndo tunavompokea.
Magomeni mnataka mwapiku wakubwa zenu wenyewe wanavyojiita wakubwa kwenye ngumi. Nadhani safari hii mtatoboa pia mbele ya Tyson.
Da, kwanza huyo mtoto huyo jina anaitwa Gabriel Joseph, ila maarufu anaitwa Balotelli Mnyama, au sio bwana?
Anza na jina.
Mtoto wa Sandonga kwanza namshauri tu. Inawezekana ume hata kichwa asije atakufa. Na namshauri atakufa ulingo, atakufa atapoteza maisha ulingoni. Huyu mtoto sio mtu mzuri. Huyu hapa huyu anaitwa kila muuaji. Umesikia mzee? Namshauri tu waambie watoto wa Mabibo. Magomeni tuko vizuri, tuko juu sasa hivi kwanza. Tutakuja kumaliza mtoto mapema. Mimi naamini raundi ya kwanza hizi akamaliza.
Ah?
Yeah.
Yeye anasema amecheza na vyama vingi hao wakina Oscar, wakina nani nani, ana orodha vita kibao.
Yaani umeona sasa hivi anakutana na kiama kweli sasa, anaweza akapoteza maisha kabisa.
Jina na bondia yako.
Naitwa Kasim Chuma, Simba wenyewe wasiofugika wenyewe wananijua vizuri. Nishapiga bondia kibao, wenyewe wananielewa. Mwanangu Aido, tunapiga asubuhi. Tanzania hakuna Tyson, Tanzania tuna viande. Umeona tunapiga wote wanaokuja mbele tunapiga. Na tukimaliza huyo hapo, tunamtaka Nasibu apunguza uzito, tunagonga. Waambie sio huyo tu, sio huyo tu, unajua atakuja. Huyo Chibu ashuke, Nasibu mwenyewe ashuke, Maje mwenyewe akae hapo hapo tunapiga. Si atuandafi maiti.